Unaweza ukazania kwamba kila mtu amekutenga duniani, but believe me, Yesu hawezi kukutenga kamwe. Naitwa Ngale San. Yeah. Na yupo Mungu ndo anafungua milango, anabariki, anasamehe. Tunapanda viwango. Nilimwamini rafiki na isiri akafanya bango. Rafiki unayemuamini ndo atakuharibia mipango. Napiga goti, nafunga jicho kwa Bwana, kisha kikumbuka shida na waza, nalia sana, najiona labda mimi duniani ndo sina maana, maana naona sifanikiwi chochote nachokifanya. Kuvyana na chana ile sana, so ni majabu, nishatuma sana teksi cha ajabu, so ni majibu, nishatuma tano teksi kwenye WhatsApp wanasibu, na kama ni kuadhibiwa Bwana badili adhabu. Sina pesa ni teksi toka kwa baba, na masomo nayosoma ndo kwanza ndo sina ada, sina hela, najegemeza kwa dada nipambane uni talent nikamalize shahada. Majaribu ni mtaji, kila mmoja kaumbiwa, kila mmoja na yake, hakuna anayechukiwa. Huyu kafungwa jela na yule anadaiwa, ule mkopo alokopa benki hata kidogo hajabakiwa. Kila siku anakesha anasoma ile kinoma, anachopata tu ni pressure, kila pepa yekachoma, ajui lolote na muda unayoyoma. Wanadamu wakuoni, yuko Mungu anayekuona. Wenda huko nyumbani shuleni umerudishwa ada, nyumbani mpaka mchango wa kaka baba na dada. Usikate tamaa, cha msingi weka jitihada, jikubali we shujaa, niongoza kwa wafiki. Wenda huko mtaani umetengwa na jamii, shida zako unasema ila wanajifanya wasikii. Cha ajabu weka kaza na kaza, weka bidii, jikubali we shujaa, levo zako hawafikii. Dunia hada, ulimwengu shujaa, hata unemtegemea anaweza kukukataa. Moyo kaenda faa, ukajiona ngamba, ukajiona wewe ufae kwenye kundi la wanaofaa. Wewe ndo nuru yangu gizani, unawasha taa. Dunia imeharibika na maasi yamejaa. Mungu wangu tuokoe, tuepushe na ili balaa. Vijana wameisha, wanakufa na chang'aa, wamekumbwa na hatari na ili pepo la zinaa. Hawafanyi tena kazi, wanakesha kwenye bar, wanakesha vijiweni, wanazunguka kwa mitaa, wamesahau ibada, wanafuata njia zisizofaa. Magonjwa yamejaa kila kona, yamenea, wamekata tamaa kwa mashine wanapumua. Wengine wana miguu hawawezi kukimbia, wanatamani kukuimbia ila hawawezi kuongea. Wengine wamekufa ndoto hawajafikia. Dunia iko kwa hatari, jadhari usijeingia. Rudie Mungu wako kona ukiziachia, shikilia imani yako, Yesu anakaribia. Geuza jicho lako Baba kwa watoto yatima, wamepoteza ndugu, wana baba wana mama, wamepoteza mwelekeo, tumaini la usimama. Wengine magereza wamesingiziwa kesi, sababu ya fedha tunaua di wazazi. Madawa ya kulevya yanapoteza jaazi, ucha umeenea, watu wanavunjana nazi. Vijana wamekosea sababu ya kukosa kazi, wazazi wanalia, toto natoa machozi. Magonjwa yamenea, mengine yasona dozi, vita vimekolea, amani imekuwa njozi. Wakati wako Mungu simama, mtetezi, simama Bwana sasa ili utufute machozi. Tunajua Bwana bila wewe hatuwezi, tunakuomba sasa usimame mtetezi. Yeah. Aha, okay, nisamee mimi, nisamee sana, japo nilifanya kuendekeza wasichana wakina Penina, wakina Selina, nikafanya nilichofanya, nikasahau ni Bwana. Naitwa Ngale San.
Mzee wa maflo,
Yes.
utaua mtu. Mzee wa maflo, tuambie.
Hey. Hapa niko naongea na madamu hapa. Yaani da, yani sitaki kudisappoint leo nitakusifia. Leo kidogo umejitahidi from the way. Lakini still nataka nikushauri uendelee kutumia Kevin Luka. Naona Kevin Luka noma kuliko nini Ngale San hiyo hiyo ya pembeni tu.
Na kijiji tayari kinanijua kama Ngale San, kwa hiyo nikianza nitakuwa nimeanzia nimechelewa sana.
Kweli. Kweli. Leo mimi umenifurahisha kidogo compared to last time. Umeongeza juhudi, umeweza kuwa na stage control, punchline. Umeongeza maujanja ujanja kwenye kuchana kidogo. Kwa hiyo big up, big up sana leo.